Mtazamaji, kwingineko ni kwamba furaha isiyo na kifani ilishamiri kijiji cha Kapilat katika kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya mjane maskini aliyekuwa akiishi kwenye makazi duni kwa zaidi ya miaka 10 kupokea nyumba mpya kutoka kwa wahisani na jamii ya eneo hilo. Sally Cheptanui Kotut mwenye umri wa miaka 40 ambaye ni mama wa watoto watano amekuwa akiishi kwenye kinyumba cha mbao kilichokuwa kikivuja huku yeye na wanawe wakiwa wanastahimili makali ya baridi shadidi nyakati za usiku. Mahangaiko yake yaliwagusa wakazi wengi ambao walijitokeza kumjengea makazi bora.
Zaidi ya miaka 10, Sally Cheptanui Kotut ambaye ni mjane pamoja na wanawe wamekuwa wakiishi kwenye kinyumba cha mbao kilichojengwa kwenye kinamasi katika kijiji cha Kapilat, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Nyumba hiyo ambayo ilikuwa imeanza kuliwa na mchwa haikuwa na paa nzuri na mara nyingi imekuwa ikivuja wakati wa msimu wa mvua, hali iliyolazimu familia hiyo kustahimili kijibaridi kikali nyakati za usiku.
Huyu mama alikuwa anakosa hata kitu ya kukula, hata akikosa kitu ya kukula hawezi sema, kama paka sisi wenyewe tukuje paka hapa tuone hali yenye anapitia. Unaweza fika wakati juzi kwanza, wakati mvua ilikuwa inanyesha kabisa, mvua kubwa, ulikuwa ukifika kwa hii nyumba maji inapita chini hivi na amekata mtaro, unampata anahakisha mwana, nikamwambia Sally, sasa si ungejaribu hata uende uombe basi hata uishi kwa hapa, kuna manyumba zingine hapa. Akaniambia sasa sina hiyo pesa.
Hali ya mjane huyu iligusa mioyo ya wakazi na wahisani ambao walijitolea kumjengea nyumba, hatua ambayo ni mwamko mpya kwa familia hiyo.
Leo nataka nishukuru nyinyi, nasema asante. Na huyu mheshimiwa nitaambia yeye asante, na hiyo watu walikuwa wanakuja na yeye nitaambia yeye asante, au asante. Mungu abariki.
Wakati wa sherehe ya kuikabidhi familia nyumba hiyo, nyimbo, densi na maombi zilisheheni kijijini, huku wakisherehekea muhimu wa umoja na vitendo vya ukarimu na uhisani vinavyobadilisha maisha katika jamii.
Ni ombi langu kwa yeyote ambaye ataweza, sana sana waziri wetu Kipchumba Murkomen, tuko na PS wetu Chris Kiptoo na viongozi wengine wote wa kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet, kama wanaweza, kwa sababu tofauti na nyumba hii, huyu mama anahitaji pia chakula, anahitaji bado kusaidia watoto wadogo. Kama ingewezekana mtoto mmoja wa boma hii tushikie kijana huyo ndio aweze kuwa baraka kwa familia hii, aweze kuja kushikilia familia hii, waweze kuendelesha shughuli hiyo ingine.
Martini Maslin, Darubini.